Kwa hiyo wewe unatenda makosa kwa kutegemea ibara ya msamaha, si ndio? Hivi kama kweli uliweza kwenda kwa mganga na akakuelekeza unatakiwa ili ufanikiwe umuingilie shemeji yako, kesho si anaweza akakuelekeza uniue mimi na ukaja kuniua? Kosa ulilolifanya unavyoliona ni la kusamehewa?
Kaka, mimi nafsi yangu inanisuta kwa haya ambayo nimeyafanya. Najuta kile ambacho nimekifanya, ndio maana leo nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Yaani wewe kwa sababu tayari umeshajifunza na hili jambo limeshatokea, ndio maana umekuja kuomba msamaha. Na laiti kama hili jambo wewe ungefanikiwa, manake mimi ndo ningejuta. Na wewe umefanya kwa makusudi. Unawezaje kwenda kwa mtaalamu alafu anakupa masharti ambayo unajua yatakuja itaathiri ndani ya familia na wewe unataka kuyafuata?
Kaka, sijui nikwambie nini, lakini kiukweli nimejifunza kutokana na haya ambayo nimeyafanya. Nilikuwa nataka utajiri, ndio maana nikafanya hivi.
Kwa hiyo unanihakikishia kwamba hautorubuniwa tena?
Kiukweli kaka, mimi siwezi kurubuniwa na mtu yoyote ule. Nimeshajifunza mpaka hapa kwa haya ambayo nimeyafanya.
Kwa hiyo hiyo tamaa ya utajiri ishaondoka.
Kaka, kiukweli mimi sasa hivi nimejifunza kutumia nguvu zangu mwenyewe kwa ajili ya kutafuta.
Sawa. Mimi nimekusamehe.
Kweli kaka.
Sasa sijui una mustakabali gani katika maisha yako. Na nimeona nikusamehe kwa sababu hata nisipokusamehe sioni kama kuna namna nyingine hapa inaweza ikatokea. Kama kusambaratika kwa familia kumeshasambaratika, madhohali yameshatokea, bora tu nikusamehe. Una mpango gani na maisha yako sasa hivi?
Kiukweli kaka, sasa hivi nimejifunza kutumia nguvu zangu katika kutafuta. Na kuna mahali ambapo nimepapata sasa hivi, ninakaa na yule mwenza wangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msamaha wako tu ili maisha yangu yazidi kuwa mema.
Sawa. Mimi nikuombee sana. Mungu akuongoze. Mungu akupe kila unalolihitaji lenye maana na lenye wema ndani yake. Lakini usisite kuja kama utatingwa na jambo lolote lile ambalo unahisi mimi nina utatuzi wake, kwa sababu bado mimi ni ndugu yako. Sawa? Nikutakie kila la heri.
Ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya. Alokuambia wanaume malaya
Nimeharibu ndoa yangu kwa mikono yangu. Na hizo zote ni tamaa za kimwili. Wote wameikataa hii mimba. Acha niitoe hii mimba ambayo haina baba, kisha niendelee na maisha yangu.
Habari yako Darozi?
Umenijuaje kwani?
Mimi nakujua, wewe si ulikuwa mke wa Madebe? Mimi ni mchumba wake Mkuti na ndo naishi naye sasa hivi. Darozi, niliwasikia jana usiku wakati mnaongea wewe na Mkuti. Mimi ni mchumba wake na ndo naishi naye sasa hivi. Mimi najua sababu ya Mkuti kuondoka pale nyumbani kwako ni wewe. Sijui kama hapo nyuma mlikuwa mnaishi hivyo kwa mapenzi au ilitokea bahati mbaya. Nakuomba Darozi, uachane na Mkuti kwa sasa. Nisingependa uniumize, nampenda sana. Mkuti ni baba mtoto wangu mtarajiwa. Mimi pia ni mjamzito.
Sijali mdogo wangu. Mimi mahusiano nayajua. Nisingependa kupitia ambapo mimi nimepitia. Kwani nimeiharibu ndoa yangu.
Mikono yangu mwenyewe. Na kama nikipata nafasi ya kukushauri, nisingekushauri ufanye ambayo mimi nimefanya. Kwa hiyo kuwa na amani.
Tizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufedheli, ila mdundo wa huku tamaa umalaya umekithiri. Dundo ya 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 ya. Alokwambia wanaume malaya akakongopea, huku ndani ya dundo tunatetewa sana, mnatuonea. Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani mali, shati alale na shemeji yake. Na undo mdundo ima, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani, leo mambo nyama nyama. Na undo mdundo ima, dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya jamani.
Yaani kiukweli na furaha sana. Huwezi amini yale mambo yangu na Madebe tumeyamaliza.
Hata mimi pia nimefurahi kusikia hivi.
Vipi, mbona upo hapa mpaka saizi?
Dada leo ndo ananipeleka kliniki, nilikuwa nakusubiri wewe ili unisindikize.
Ah, kiukweli hapo mtihani mpenzi wangu. Kuna madumu ambayo nimeacha pale foreni. Maana kitendo cha kupeleka mimi kliniki hadi kurudi huku, nitakuta foleni imeshapitwa, alafu nitakuwa nimekosa wateja. Maana yake hatutoingiza chochote. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Lakini pia uniombee msamaha kwa shemeji kwa sababu nampa majukumu ambayo sio ya kwake.
Basi sawa, acha mimi niende. Ila ndo ufanye mpango ulete barua.
Usijali.
Haya, baadaye.
Aya, umeshindaje?
Salama tu, karibu.
Asante.
Hakika nimefurahi sana siku ya leo mpenzi wangu, umebadilisha fikra zako na umekuwa mume bora na sio bora mume.
Kweli mwanaume kuning'iniza. Siwezi kuamini kifuko kidogo kama hicho kimerudisha thamani ya mwanaume.
Kabisa mpenzi wangu. Na leo jasho lako limekuwa lina thamani mno. Nitakuwekea maji ya kuoga na utaoga vizuri kabisa.
Haya, na kama kiakiba hapa kimebaki. Hii bwana utaweka kama akiba, nyingine nimetumia kwenye hayo matumizi.
Wow. Asante sana mpenzi wangu.
Mwanaume ni majukumu mpenzi wangu. Hayo mambo kwamba mwanaume mashine ni sifa tu. Hii ndo thamani ya mwanaume.
Ila umeamua kubadilika mpenzi wangu, na mimi nakuahidi kuanzia leo nimebadilika mazima. Mimi ni mkeo na sio mwanamke. Ngoja hapa nimalizie kupika nikuwekee maji ukaoge tukale vizuri. Sawa?
Haya.
Nakupenda.
Love you too.
Mkuti, nimeamua kufanya maamuzi magumu. Ningeomba uwe makini sana na mimi na unipe msaada pale ninapohitaji.
Kuna nini shemeji?
Amna, ni hayo tu.
Hem, ngoja kwanza. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza kukupitisha kwenye changamoto, lakini yote hiyo ni kwa ajili ya kukuandaa kiakili na kifikra. Anakupitisha kwenye changamoto ili aweze kuona wewe ni mvumilivu ama sio mvumilivu. Kwa hiyo sasa hivi unachotakiwa wewe ni kuvumilia, kwa sababu huwezi jua baraka zako ziko wapi. Na jitahidi kusahau kwanza ambayo yamepita. Hebu muangalie huyu mtoto, muwaze huyu mtoto. Kwa hiyo jitahidi kuzoea mazingira, hata kama ni magumu, lakini wewe jitahidi tu.
Kwa sababu hujui mbele nini kinakuja. Sawa? Shemeji. Rozi. Rozi. Rozi, umepatwa na nini? Rozi, umefanya nini Rozi? Pokea, pokea, pokea. Kaka. Naomba urudi nyumbani sasa hivi, kuna matatizo. Wewe njoo kwanza huku huku, utajua huku huku. Kuna matatizo kwako. Sawa, sawa.
Tatizo dundo la ukonongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe